Ya, kwa majina mi naitwa William Jahome. Sahii naona Wakenya wengi wanalia sana. Alafu tunaona hatuna strong opposition leader. Sahii hakuna, kwa sababu Raila ako busy anaenda AU. Raila anapiga siasa zake za AU. Sasa hawezi changanya na hizi mambo za Kenya. Yani hata hizo maneno zita mess na hiyo mambo ya AU. Sasa hapa Kenya sahii lazima tuwatetee wale ambao wananyanyaswa. Hiyo lazima mimi nitawatetea. Leo nimeona newspapers imeandikwa Weekly Review. Nimeona wale ambao walihamishwa na maji, yaani wale ambao walihamishwa na floods, wakati tulikuwa na mvua mingi, wakati tulikuwa na heavy rainfall pale Mai Mahiu, kuna wale ambao walihamishwa na maji, na Ruto alienda hapo. Ruto akawa promise, akawaambia kuna shamba atawapeleka na watajengewa manyumba waende waishi. Sasa leo nashangaa kwa headline ya one of the newspapers inaitwa Weekly Review, kama wale ambao walihamishwa na maji pale Mai Mahiu mpaka leo bado wanaishi kwa temporary houses, yaani nyumba zenye zimejengwa na majuala, zimejengwa na nylon, bado wanaishi huko. Yaani mtu anaishi hapo na ako na watoto wake hapo ndani, na kuna umbu hapo ndani, baridi iko kila mahali hapo, ugonjwa iko hapo. Na Ruto alitenga kiwanja ya kujenga manyumba ya hao waende waishi huko. Alisema yeye mwenyewe, ilikuwa kitu kama mwezi wa tano wa sita hapo. Yaani mpaka leo hao bado wanaishi kwa baridi. Na Ruto mwenyewe anaenda kwa kanisa anatoa 5 million. Unatoa 5 million kwa kanisa, na huyo huyo pastor ama bishop ya hiyo kanisa anatembea na TX, na unapata wale ambao wako kwa hiyo wanaishi hiyo area ya Uasin Gishu wanalala njaa. Wazazi wengine wanashindwa hata kulipa school fees, alafu wewe unachukua 5 million unapeleka kwa kanisa na mshahara yako ni 2 million. Hiyo 5 million umetoa wapi? Namwambia William Samoei Ruto, mimi sikutambui kama president. Wakenya wanaumia na wewe unatupatupa pesa. Wewe unatupatupa pesa. 5 million unapeleka kanisa sababu ya nini? Hebu tuambie, 5 million unapeleka kwa kanisa sababu ya nini? Na Wakenya wengi wanalala njaa. Wakenya wengi wanalala nje. Na wewe William Samoei Ruto, wewe ndio ulituambia kwa serikali ya wakati ulikuwa kwa serikali ya Uhuru, huwezi bomoa nyumba za watu bila kuambia wanaenda wapi. Tuliona last time ulibomoa manyumba. Ulibomoa manyumba Mukuru kwa Reuben, Mukuru kwa Njenga, kwa Re. Ulibomoa nyumba Kiamaiko, ulibomoa manyumba Mathare, ulibomoa manyumba Majengo, na ulibomoa manyumba pale Kayaba. Haukuambia wanaenda kuishi wapi. Haukuwajengea nyumba penye wanaenda kuishi. Mpaka leo wengine wanalala nje. Na ulituambia huwezi bomoa nyumba ya mtu bila kumwambia anaenda kuishi wapi. Sasa wewe tunajua ya kwamba wewe ni mtu wa kutenga, ni kitu cha kwanza. Wewe ni President mrongo, ni kitu cha pili. Alafu wewe huwezi ona pesa hivi hivi upite nayo, yaani unapita nayo kabisa. Sasa Ruto, tabia zako Wakenya wamekataa.
Wewe hauna tabia ya kiongozi. Mdomo ndio yani uko nayo, uko na mdomo tamu tamu. Yani Ruto anadanganya pastor, Ruto anadanganya bishop, Ruto sahii anadanganya mpaka Uhuru Kenyatta, Ruto sahii anadanganya mpaka watoto wake. Lakini wale ambao Ruto hawezi wadanganya ni Wakenya. Sisi huwezi tudanganya bana. Wewe danganya tu hao wengine wako cheap cheap. Hakuna mwenye unalisha hapa Kenya. Unalisha nani? Hebu tuambie. Ruto, unalisha nani? Tuambie unalisha nani kama si watoto wako? Hakuna mwenye unalisha bana. Sisi lazima tukwambie kama unafanya kitu kibaya. Lazima tukwambie. Na hiyo direction uko nayo, sisi tunakung'oa next year of June. Tunakung'oa. Na ujipange, tunakung'oa. Tunakung'oa. Tabia zako tumechoka nazo. Tunakung'oa.